Wote walioko hapa, tunasema ni asante kwa kutukaribisha huku. Sijawahi kuja Wamunyoro, lakini tumekuja tukafurahia, ingawa kuna baridi, lakini hatuisikii kwa sababu ile joto mmetupatia. It's a very warm place here. Hospitality ile mmetupatia, tunasema ni asante. To be honest, niseme ya kwamba kwa niaba ya mama wote wa chama cha Wiper Patriotic Front, tuseme ya kwamba Daktari Gachagua, tumekufurahia sana na mama ambaye amekuwa very supportive to you. Actually, all the strength tunakuona ukiwa nayo na kuongea na nguvu kuokoa Kenya, tunaangalia tunajua kwamba it's a very organized lady, Pastor Dorcas, ambaye amekushikilia. Thank you, mama Pastor, kwa kazi hiyo. You are loved by everyone. Tunakupenda wengi. Hata ukiingia Ukambani, mahali unasikia tunaenda kwa Gachagua, everybody knows, even small children wanajiita Gachagua. And I remembered a story in the Bible when the Noah's Ark settled. The animals were more than the people. So the animals multiplied faster than the people. So God rose somebody called Nimrod, and he was the greatest hunter the Bible has ever recorded. And this hunter, he was used to keep away animals. Anytime animals were coming to the field where people were working, they would go and look for Nimrod, and Nimrod had a voice ambao wanyama walikuwa wanamsikia. So when I look at you, mambo ambayo yamekuja Kenya yameleta shida. Actually, being the deputy president there was not your cause. Your cause was Nimrod to come and chase away these people ambao wameleta shida ya mambo ya corruption in this country. So Rigathi, let me tell you that you are God appointed at this time to rectify Kenya, ukaweze kuleta kufukuza wanyama ambao wamefukuza wameleta shida. Unasimama na ushujaa mwingi. We look at you, we admire you, tunasema blessed are the breasts ulinyonya za huyo mama, kwa sababu alinyonyesha shujaa ambaye amekuja kuokoa Kenya.